Karibu sana kwenye session ya mahusiano. Mimi naitwa The King Voice, kupitia Instagram nitafute kama The King Voice. Lakini pia asante kwa kuendelea kusubscribe account yangu ya YouTube, na kama wewe ni mdau mpya basi karibu sana kwenye darasa huru la mahusiano, na hapa utaweza kufahamu masuala mbalimbali ya kimahusiano, lengo ikiwa ni kurahisishia wewe uweze kuishi katika mahusiano ambayo yatakupa faraja, yatakupa hamasa, yatakupa upendo, mahusiano ambayo hayakuumizi, mahusiano ambayo yanakufanya wewe ujisikie kweli mpenzi uliye naye basi ni mpenzi ambaye ni halali yako wewe na sio halali ya mtu mwingine. Leo ningependa pia tuzungumzie dalili zitakazo kufanya wewe ambaye unahitaji mpenzi. Nazungumzia kwa wale ambao hawana wapenzi na wako katika harakati ya kutafuta wenza wao ambao wanatamani kuanza kuanzisha nao mahusiano ama kuanza nao safari ya kimahusiano, ya kimapenzi. Sasa leo kuna dalili kadhaa ambazo pia nikaona kwamba tuweze kujadiliana na kuweza kuambizana ili basi uweze kubaini kwamba mtu fulani anakupenda kulingana na dalili ambazo nimezitafiti na kuzihakiki kwamba je, ni kweli dalili hizo zinaweza zikakubainisha kwamba wewe yule mwanadada ambaye anajenga ukaribu na wewe anakupenda, au yule mwanaume ambaye anajenga ukaribu na wewe je, anakupenda? Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo leo nikasema kwamba tuweze kuviangalia, kusudi ni kuweza kujengana na kupeana sapoti katika masuala mazima ya mahusiano. Karibu sana, na hizi ni baadhi tu ya dalili ambazo nimeona niweze kukushirikisha wewe mdau wangu wa kipindi hiki cha Ukurasa wa Mapenzi ama darasa huru la mahusiano. Dalili ya kwanza, mwanamke anayekupenda lazima ataweza kuweka ukaribu na wewe, yani atapenda kuweka ule ukaribu wa kuanza kuwasiliana na wewe, yani atapenda sana kampani yako, atapenda kukushirikisha mambo yake. Hizo ni dalili ambazo pia unapaswa kuweza kuzizingatia na kubaini kwamba mtu akianza kukufanyia, mtu ambaye ni wa saizi yako, rika lako, anakuwekea mazoea fulani fulani, yani kunakuwa na utofauti fulani, basi tambua ya kwamba huyo huenda ikawa anakupenda. Kwa hiyo hebu anza kutengeneza mazingira na wewe ya kumkabidhi moyo wako ili kusudi uweze kuanza nayo mahusiano ya kimapenzi. Kama hauna mpenzi basi iwe fursa kwako. Lakini dalili nyingine, kwanza atakuwa mshauri mzuri sana katika mambo yako. Wako wanawake wengi sana ambao wanatamani sana kuwa na mahusiano na mtu fulani. Sasa njia wanazotumia wanawake mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wanakuja kwa njia ya kuwashauri. Yani anakushauri mambo makubwa sana kwenye maisha, yani anajenga future na wewe, kwa maana kwamba anakueleza mambo fulani fulani ambayo unaona kabisa ni tofauti na mwenendo wa mwanamke fulani au rafiki tu wa kawaida. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa uweze kulitambua juu ya mtu ambaye anakupenda, hasa kwa wanawake, utaona kwamba ana wivu na wewe. Hata kwa wanaume pia inakuwa hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu anakuwa na wivu na wewe, anakukataza mambo fulani fulani ili hali bado hamjawa wapenzi, basi tambua ya kwamba huyo mtu anakupenda, lakini anashindwa tu kukueleza na bado wakati haujafika wa yeye kukueleza. Na kama ni mwanamke basi hawezi kukueleza kwamba anakupenda direct, lakini atakutengenezea mazingira fulani ya yeye kuonyesha kwamba anakuhitaji wewe na anahitaji uwe na yeye. Sasa kikubwa mwanaume ukiwa mtambuzi ama ukawa mjanja wa kutambua kwamba huyu mwanamke pengine anahitaji hiki, basi inaweza ikawa ni njia rahisi pia ya kuweza kumpata yule ambaye anakupenda. Na hii tunaita ni real love, kwa sababu yeye binafsi mtu anakuonyesha hali fulani fulani ambayo ni tofauti na wengine ambao ulishawahi kuwa nao katika maisha, kwa maana kwamba mlishawahi kuwa marafiki tu wa kawaida pengine, na hali ya urafiki ni tofauti na hali ya mtu kukuhitaji kimapenzi. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa kutambua kwa mtu ambaye anakupenda, kwanza dalili nyingine ni ataonyesha hali ya kukujali, yani ataonyesha ile hali ya yeye kuwa kujali, atahitaji kufahamu taarifa zako, atahitaji kujua kama umekula, atahitaji kujua kama umefanikiwa katika mambo yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo vitakuonyesha kwamba huyu mwanamke basi anakupenda. Lazima tutambue kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao pia ni matapeli katika masuala ya mahusiano. Kwa hiyo wanawake pia muwe makini. Inaonyesha kwamba mwanaume anaweza akakujali sawa, lakini kumbe hakupendi na anahitaji kukutumia tu kingono na mwisho wa siku anakuacha. Kwa hiyo katika swala la kujali, hakikisha kwamba umejiridhisha 100% kwamba kweli huyu mtu anahitaji kuwa na mimi na kweli acha nimpe nafasi katika moyo wangu. Lakini ukikurupuka katika hoja hii ya yeye kwamba anakujali ndo kumkabidhi kila kitu, wanaume baadhi Wa kweli na watakuonyesha hali ya kukujali, lakini lengo lao kubwa ni wakupate wewe mwanamke, na akishakupata basi anapunguza mapenzi na wewe. Kwa hiyo uwe makini sana katika kipengele hiki ambacho kinasema kwamba mtu anayekupenda ataonyesha hali ya kukujali. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaonyesha hali ya kujali, lakini kumbe hawana mapenzi ya dhati na wewe. Kwa hiyo kuwa makini. Lakini kitu kingine ambacho tunapenda kuwaeleza pia wadau wetu ni kwamba atakueleza mambo yake mengi sana, yani utashangaa siri zake za ndani anakueleza wewe, ili hali pengine ndiyo mara ya kwanza ama ni siku chache tu baada ya yeye na wewe kuweza kuonana na kuanza kuwa na ule urafiki wa karibu. Sasa itafika mahala anaanza kukueleza siri zake ambazo pengine hataki mtu mwingine aweze kujua. Kwa hiyo unatakiwa uweze kutambua kwamba mtu akianza kuzungumza siri zake, basi tambua ya kwamba huyo kuna asilimia fulani ya yeye kukupenda wewe. Kwa hiyo kuwa makini sana kama wewe ni mwanaume ama kama wewe ni mwanamke, basi hiyo pia ni dalili mojawapo ya mtu ambaye anakupenda. Lakini kitu kingine ambacho kitaweza kukufanya kwamba mtu ambaye anakupenda, basi tambua kwamba atakuwa mkweli sana katika mambo yake, yani ataeleza siri zake na atakuwa mkweli daima, na hapendi aweze kukudanganya, maana akikudanganya unaweza ukamkosa, ama anahisi kwamba akikudanganya na wewe ukitambua kwamba amekudanganya, basi unaweza ukamwacha ama ukapoteza ule uaminifu juu yake. Kwa hiyo atakuwa ni mkweli sana na atahitaji kujenga uaminifu juu yako wewe ili aweze kuelezea hisia zake baadaye. Ili unajua mtu akishaanza kukuwekea mazingira fulani anakuaminisha kwamba anakupenda, maana yake ni kwamba hataki kupoteza, na kama hataki kukupoteza maana yake ni kwamba atakuwa mkweli katika mambo yake, yani kila kitu atakuweka wazi. Lakini kitu kingine ambacho pia ningependa kuwaeleza pia wadau wa kipindi hiki cha Ukurasa wa Mapenzi kupitia YouTube channel The King Voice TV, basi ni kwamba swala lingine ambalo unatakiwa uweze kulitambua ni kwamba mtu anayekupenda lazima atakuwa mcheshi sana na atapenda sana kuongea na wewe katika mambo mbalimbali, kukushauri, kushauriana, yani atakuwa mchangamfu kwako. Yani kila akikuona lazima kuna hali fulani anakuwa nayo, shauku fulani. Yani hicho pia ni kipengele muhimu ambacho unapaswa kukizingatia. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kulitambua kwa mtu ambaye anakupenda, atakupa muda mwingi sana kwenye mazungumzo yake, yani atakuwa anakuongelea wewe na yeye. Kwa hiyo tambua ya kwamba mtu akikupa muda mwingi sana katika maisha yake, anakuzungumzia wewe tu na kukutafuta ulipo na kukueleza maisha yake na wewe unamueleza mambo yake, basi tambua kwamba kuna kitu kinaitwa love kati yenu wewe na yeye. Kwa hiyo tambua ya kwamba ukimwona mtu anakupa muda wake mwingi na anakuaminisha kwamba pengine ni type yake, basi tambua ya kwamba huyo mtu anakupenda. Asante kwa kuendelea kutazama The King Voice TV. Na kupitia ukurasa wa Instagram pia unaweza ukanitafuta kama The King Voice. Asante na subscribe kama bado hauja subscribe. Mambo mazuri bado yanafuata. Mazuri.